Wito umetolewa kwa jamii kujiendeleza katika taasisi mbalimbali zinazotoa elimu ya watu wazima nchini ili kutimiza ndoto zao za kielimu zilizokatishwa kutokana na changamoto mbalimbali. Taarifa zaidi na Fredi Cheti.
Rai hiyo imetolewa na Bi Anna John ambaye ni mkufunzi mkazi wa taasisi ya elimu ya watu wazima katika jiji la Dodoma wakati akifanya mahojiano na Dodoma TV, ambapo amesema kupitia taasisi hiyo wasomi wengi wameweza kuzalishwa.
Na kwa sasa hivi Mheshimiwa Rais ametoa pia fursa kwa watoto wa kike wale ambao walikatiza masomo yao ya sekondari kwa sababu mbalimbali. Kuna ambao walikatiza kwa sababu ya ujauzito, wengine hali ngumu ya maisha, wengine utoro, lakini serikali imetoa fursa ambapo World Bank au Benki ya Dunia inagharimia kila kitu kwa msichana huyo, madam tu awe na umri miaka 13 mpaka 21, lakini vile vile lazima awe alifaulu darasa la 7, kwa sababu akija hapa tutamwambia tupe prime number ambayo itamtambulisha kwamba alifaulu shule fulani, kwa hiyo alikatiza kwa sababu hii hapa. Kwa hiyo mradi una miaka 5, umeanza mwaka jana Julai, utaenda mpaka miaka 5, 2026 ndio mradi huu utaisha. Na taasisi ya elimu watu wazima imezalisha maafisa wengi serikalini. Ukipita unakuta amesoma elimu ya watu wazima, elimu ya watu wazima.
Kutokana na uelewa tofauti katika jamii kuhusu elimu hiyo ya watu wazima, Bi Anna anafafanua ni sifa zipi na mtu mwenye umri gani anaweza kusoma katika taasisi hiyo.
Ni kweli watu wengi wanapata ukakasi kidogo wanaposikia jina la taasisi ya elimu ya watu wazima. Wanaweza wakafikiri kwamba ni sehemu ambayo watu wazima tu wanasoma. Lakini uanzishwaji wake kweli ulikuwa ni kuhudumia watu wazima, lakini tukaendelea mbele, lengo ni kutoa elimu. Ndio maana nasema ni taasisi ya elimu ya watu wazima. Kwa lengo ni kutoa elimu katika mchanganyiko bila kuangalia umri. Kwa hiyo tuna watoto wadogo kabisa ambao akimaliza darasa la 7 anakuja hapa anasoma kwa gharama nafuu miaka 4. Kuna wale walifika form 4 ambao utakuta umri wa mfumo rasmi umeshapita, amefeli, anarudi tena hapa. Lakini pia tuna watu wazima wenyewe kabisa ambao wanasoma elimu ya juu kuanzia level ya diploma na bachelor. Kwa hiyo watu wasipate ukakasi kujua kwamba tu ni watu wazima, tu ni watu wazima. Hata watoto waliomaliza darasa la 7 na wenyewe tunawapokea na tunawahudumia.
Lucy Kaunda ni miongoni mwa watu wanaosoma katika taasisi hiyo. Anaelezea msukumo uliomfanya kwenda kujiendeleza katika taasisi.
Nimejifunza kwamba unaweza ukakaa nyumbani ukiwa mtu mzima, lakini ukahitaji kupata elimu ili upate kujiendeleza zaidi na zaidi, kwamba sio mtu unaweza akawa amemaliza shule labda darasa la 7 halafu unamwacha tu nyumbani ukasema kwa sababu amefeli hamna njia nyingine ya kumpeleka shule ili aweze kuendelea na masomo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kumleta mtoto wako hapa shuleni na akapata elimu pia akajiendeleza na mambo mengine, kwa sababu unapokuja shule ya taasisi ya watu wazima unajifunza elimu, unajifunza pia maisha, kuishi na watu na kujifunza.
Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.